Baada ya kukamatwa na kukesha usiku wa jana katika kituo cha polisi cha Nanyuki, mbunge wa Laikipia Kaskazini Mathew Lempurkel alijipata kizimbani hii leo alikokabiliwa na mashtaka ya mauaji na uchochezi wa wananchi.
Was murdered.
Hata hivyo, alikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 na mdhamini wa kiasi kama hicho. Hayakuishia hapo, kwani atahitajika kufika katika makao makuu ya kitengo cha polisi wa upelelezi katika kaunti ya Laikipia mara tatu kwa wiki, kesi hiyo ikiendelea.
The respondent will also.
Mbunge huyo alijipata matatani baada ya kudorora kwa usalama katika eneo la Laikipia anakoshukiwa kuchochea wananchi kulisha mifugo yao bila idhini katika mashamba ya kibinafsi. Aidha, hali bado ni tete katika eneo hilo, kwani asubuhi ya leo lori moja lililokuwa katika shughuli ya usafirishaji wa wanyama wanaonunuliwa na serikali baada ya kuathirika na kiangazi lilishambuliwa na wanaoshukiwa kuwa majambazi katika eneo la Doldol, kilomita 100 kutoka mjini Rumuruti, kaunti ya Laikipia.
Kufika hapa kwa namba ndo tukakumbana na wajamaa. Wajamaa tu wa msituni tu. Tujui hata marisasi imetoka wapi, tukavamia huko. Tukaponyoka tukakuja mpaka hapa.
Haya yanajiri huku ripoti zikiarifu kuwa mtu mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi alipokuwa akiendesha pikipiki kwenda nyumbani usiku wa kuamkia leo. Na huku wanawake katika eneo hili wakitembea masafa marefu kutafutia familia zao, wanahofia kuwa kufungwa kwa mashamba makubwa hapa huenda kukaathiri maisha yao.
Na wengi wetu tumepata usaidizi kutoka wao, tunalea watoto kupitia kwa usaidizi wao. So hii kuingiliwa kwao utasababisha hasara kwa.
Akijibu hofu kuwa huenda maafisa wa polisi wakatumia nguvu kupita kiasi, kamanda wa polisi katika kaunti ya Laikipia Simon Kipkeu alihakikishia wakazi kuwa operesheni hiyo itaendelezwa kwa kuzingatia sheria. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe kutoka kaunti ya Laikipia.